Taarifa tulionayo ni baada ya mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes ambao bila shaka ameweza kuleta taharuki katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa TikTok ambao umeweza kuleta maswali mengi sana na hata katika mtandao wa Instagram, huku watu wengi sana wakiwa na ile tafrani ya kutokujua kwamba kumekuwa na ukimya wa muda mrefu, na hata ukijaribu kwenda katika mtandao wa Instagram wa akaunti ya Emmanuel Okwi ambaye tayari alishawahi kukipiga katika klabu ya Simba na pia alishakuwa ni mchezaji pendwa kwa wanasimba. Hivyo kwa taarifa yake pia ukiacha tu na nchi yake ya Uganda na hata pia timu alizowahi kuzichezea, lakini hata kwa wachezaji wa klabu ya Simba na wadau wa soka kabisa, pia ikawa ni kama swali, kwa sababu mara ya mwisho kuweza kuposti picha ilikuwa ni Septemba 23 katika mtandao wake wa Instagram, na iliweza kusadikika kwa taarifa za chini kwa chini kwamba alikuwa anaumwa maradhi ambayo bila shaka hayakuweza kuwekwa hadharani kuweza kujulikana kwamba je, alikuwa anasumbuliwa na nini, na hata ule ukimya ambao uliweza kufanya kabisa kwamba watu waanze kuwa na maswali mengi na kutaka kujua kwamba vipi kuhusu Emmanuel Okwi, kwa sababu hajaonekana na sio kawaida yake kuto kuposti katika mitandao ya kijamii, na inaonekana kabisa kwamba hali yake haiko shwari na haiko vizuri, ndio maana inamuia vigumu na inamuia vigumu sana kabisa kuweza hata kuposti picha katika mitandao yake ya kijamii, na yote kwa yote ikafikia hatua kwamba watu wameshaanza kuhisi vibaya, na hata katika taarifa ambayo ikawa inaendelea kusambaa kuhusiana pia na kifo chake cha mchezaji huyu aliyewahi kutumikia klabu ya Simba Emmanuel Okwi, ambaye bila shaka sasa hivi pia watu wanataka kujua ukweli na kutaka kufahamu kwamba ukimya wake umekuwa ni wa muda mrefu tokea Septemba 23. Kwa hiyo kuanzia wananchi wa Uganda, lakini pia na hata kwa wale wadau wa soka wanataka kuweza kujua na kutaka kuelewa kwamba ni nini kilichomtokea au nini kinachomsibu Emmanuel Okwi.